Daktari.
Mhm.
Ya, yani haje sasa. Wewe ndio mtaalam.
Aha, so jumping on to it kabisa, okay, nikituanzie kwamba non-communicable diseases ambazo ni hayo magonjwa ambayo hayaambukizwi ni yameshamiri sana sasa hivi, na sababu kubwa ni mtindo wa maisha.
Ya. Yeah.
Okay, so kitu tunachokula, vitu ambavyo tunafanya kila siku viwaga vinachangia kwenye hiyo afya ya matumbo na ini.
Okay.
Na magonjwa mengi ambayo tunayapata waga mlango wake wa kuingilia ni mdomoni, kwenye vyakula ambavyo tunakula.
Ni mdomoni. Yeah.
So hata kansa, sijui hypertension, kisukari, mdomo ndo mlango.
Mm.
Na ko hii inaonyesha jinsi gani afya ya matumbo, nikisema matumbo namaanisha kuanzia mdomoni mpaka mwishoni, okay?
Mm. Okay.
Maana watu wengi tukisema tumbo tunawaza tu ile sehemu ambayo chakula huwaga kinabebwa, lakini matumbo ni kila kitu. Okay, so afya ya matumbo huwaga inachukua nafasi kubwa sana kwenye afya kwa ujumla ya binadamu. Ndio maana nasema you are what you eat, kwamba unachokula ndio kitakachokufanya wewe uwe vile ambavyo unakuwa.
Yeah. Mm.
Okay, so basically kwenye afya ya matumbo na ini, hapa tutaongelea jinsi gani tutatambua choo kubwa kuanzia kwenye rangi, kuanzia kwenye consistency, yani jinsi kilivyo, ile consistency au texture, kigumu, chepesi.
Yeah. Kigumu au chepesi, kinanuka au kinanukia.
Yes, na harufu pia waga inaweza ikakwambia kitu kwamba sasa hivi niende nikamwone daktari.
Ehe. Haha. Yeah, okay.
Lakini kwa hiyo naonaga kama watu wengi waga tuna ignore, yani unaona tu yani kuna namna tu mbona hata usikiangalie kwanza, ukitoka yani unaenda unafresh unaondoka, hata ukikagui, ukiangalia kina nini, kimekaaje.
Yeah. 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 Sasa msikilizaji, kuanzia leo ukishusha mzigo before ya kuflash, make sure unageuka.
Make sure, yes.
Yeah.
Make sure unageuka unaangalia kinafananaje ili uje, maana ukienda hospitali kuna maswali mengine waga tunauliza wagonjwa, mtu hajui nini, hajui kilikuwaje.
Okay.
Yeye anasema tu mimi hata waga siangaliaji.
Okay.
Au mwingine tu anaweza akakwambia tu kwamba kwa sababu amekisikia labda kimetoka namna fulani, anaweza akakwambia hivyo.
Mm.
Lakini kukiangalia ni very very important ili ujue tumbo lako sasa limekaaje.
Okay.
So kwa